Mpenzi msikilizaji, hiki ndicho kilichotokea katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu hii pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Abe Shemeji. Wazazi wake walimshangaa siku hiyo. Ilikuwa ni tofauti kabisa na walivyomzoea wiki chache nyuma zilizopita. Siku hiyo uso wake ulionyesha tabasamu mwanani. Alikula akashiba, akanywa maji mengi, akaosha vyombo na kumsaidia mamake kila kazi jikoni. Mamake alipotaka kuuliza alisita kidogo kwa mara ya kwanza, lakini uvumilivu ukamshinda. Unaonekana una furaha leo, mama akavunja ukimya. Japokuwa halikuwa swali, lakini mama alitaka kujua ni kwa nini binti yake ana furaha namna hiyo. Wewe acha tu mama, na mimi nipunguzie furaha. Kesho nitakupunguzia. Acha nikusaidie, nenda tu kalale. Hivyo ndivyo ilivyokuwa na si vinginevyo. Siku hiyo Hajarati alifagia jikoni, akaosha vyombo, akasafisha meza, akaenda sebuleni na kuweka kila kitu sawa. Nia yake ikiwa ni kuvuta muda ili usiku uingie azungumze na kipenzi chake Florence. Mapigo yake ya moyo yalimwenda kasi. Hiyo ni baada ya kuingia chumbani na kuona simu yake inaita. Akatembea kwa kasi na kuichukua. Mtima wake ukachanua tabasamu baada ya kuona juu ya kioo mpigaji alikuwa ni Florence. Akashusha pumzi ndefu kidogo, akaipokea simu na kuiweka sikioni. Darling. Hajarati ndiye alikuwa ameanza kuita simuni. Mwili wake ulimsisimka kuliko kawaida, akisubiri Florence azungumze chochote. Hani, nilikumisi sana. Nilikuwa nasubiri simu yako hapa mpenzi wangu. Hata mimi nilikumisi balaa. Nilishindwa kukutafuta. Nilipata matatizo chungu nzima. Pole darling. Ndio maisha. Changamoto tumeumbwa sisi binadamu. Asante mke wangu. Sauti ya Florence ilimfanya asahau kila kitu. Hakutaka kuuliza ni matatizo ya aina gani aliyopitia. Kazi yake alikuwa ni kumfariji tu, sababu aliamini angemuuliza huenda atamtonesha tena vidonda. Siku hiyo walizungumza mambo mengi sana, hususan ni mchakato mzima na safari ya mapenzi yao itakavyokuwa. Mbali na kuongea yote hayo, Hajarati hakusahau kumwomba msamaha kwa tukio lililotokea la babake mzazi kumtimua kama mbwa. Alijisikia uchungu na machozi alimlenga, kwani tukio hilo lilikuwa ni zaidi ya unyama kwake. Usijali Hajarati, baba yako anakupenda sana. Hata mimi ningekuwa yeye ningefanya alichokifanya. So hivyo Florence, mimi sijapenda. Hajarati akazungumza kwa kweli huku akibubujikwa na machozi. Msichana huyu alikuwa na mapenzi ya ajabu sana na akili yake alikiri mwenyewe kuwa akipenda huwa anapenda kweli. Alichokuwa anasubiri Ahmed ni matokeo yake, kama amefaulu ama ana vimeo. Aliomba Mungu matokeo yake yawe vizuri ili aanze mchakato wa kutafuta vibarua vya hapa na pale. Akiwa nyumbani kwao hakutaka kubweteka. Alihakikisha kila kitu kipo sawa. Alikuwa akiamka mapema na kuhakikisha kila kitu kipo sehemu husika, ndani ya nyumba mpaka nje. Kuna kipindi alidiriki kuosha gari la baba yake kila asubuhi. Akaenda mbali zaidi na kutaka kujua ni kitu gani baba yake anafanya. Kila wakati alitamani kuwa naye karibu, ndio maana akiwa amelala usiku akimsikia amerudi nyumbani, basi ni lazima akurupuke kitandani amfuate sebuleni huko. Alitumia muda huo kumdadisi na kumhoji maswali mengi tofauti, hususani swala zima la maisha na mambo mbalimbali ya maendeleo. Hiyo ilikuwa ni tofauti na mdogo wake Kasim. Huyo hakuweza kukaa na baba yake hata kwa dakika 30 tu. Hivi nikitaka kupeleka ukweni, hivi nikitaka kupeleka ukawe askari, utakubali? Baba akatupa swali siku hiyo akiwa anaangalia taarifa ya habari saa 2 usiku. Sidhani kama nitaweza. Kwa nini? Nina hasira za karibu sana. Isitoshe sio hobi yangu. Unataka kuja kufanya nini? Biashara. Mfanya biashara? Ndiyo baba. Kwa nini? Basi tu napenda. Vipi kuhusu kuajiriwa? Kuajiriwa sikatai, lakini mbeleni huko inabidi nijiajiri mwenyewe. Majuzi kuna jambo nilikwambia. Jambo gani? Kuhusu kusoma masters. Nina rafiki yangu anastaafu baada ya miaka 3. Nafasi hiyo itakuwa wazi, ningependa kuichukua wewe mwanangu. Ahmed, hujua nakutegemea sana. Kwa Ahmed kuingia darasani Ulikuwa ni mtihani mwingine mkubwa sana. Akamtizama baba yake kwa umakini kidogo na kushusha pumzi ndefu ya ndani kwa ndani. Ngoja nisubiri majibu kwanza. Hayo ndio yalikuwa maongezi ya mtu na baba yake siku hiyo usiku. Siku zilitembea na kukimbia sana. Hatimaye mwezi ukakatika, vyuo vingi vikawa vimefunguliwa, kikiwemo chuo cha Makumira kilichopo mkoani Arusha. Mwanafunzi mmoja baada ya mwingine akaanza kuripoti wale waliokuwa na masomo ya kurudia waliwahi mapema ili kujisomea, lakini siku hiyo wengi wa wanafunzi walisimama kwenye ubao mkubwa wa matangazo. Kila mtu alikuwa akikodolea macho makaratasi yaliyobandikwa juu ya ubao huo. Ahmed huyo ni first class, kaburuza wanafunzi wote. Respect kwa pili huyu dem Beatrice Bigize, nuksi sana huyu manze, bado kidogo tu angefikia Ahmed. Hebu niangalizie jina la Meshaki Zakaria, ana sapu tatu kafele. Du, Mariam Saidi ana sapu moja. Thomas Michael, kaka njoo mwenyewe ucheki, unanichosha ujue, shingo inaniuma. Juu ya ubao huo kulikuwa na makaratasi yenye majina ya wanafunzi wa mwaka wa tatu ambao walitakiwa kupewa shahada. Katika kundi la wanafunzi hao Hajarati alikuwepo. Alitabasamu baada ya kuona jina la Ahmed lipo kileleni na ameongoza wanafunzi wote. Japokuwa alikuwa haongei, lakini siku hiyo alihisi kumpigia simu na kumpongeza. Ndio maana alipotoka pembeni akaanza kuisaka namba ya Ahmed. Mbali na kuitafuta kwenye simu yake, lakini alikuwa nayo kichwani. Jambo hilo lilimshangaza sana kwa sababu moja tu, mkataba wake wa mapenzi na Ahmed ulishaisha siku nyingi sana. Iweje namba zake anazikumbuka kichwani? Siku zote alitamani namba hizo azifute ubongoni, lakini ilishindikana. Akatembea mbali kama mita 10 na kukaa mwenyewe katikati ya bustani ya maua, huku akibonyeza namba fulani fulani. Japokuwa alielewa kwa kufanya hivyo ni kosa la jinai endapo Florian akigundua, lakini akapiga moyo konde, akausikiliza mtima wake. Alikuwa tayari kisha panga baada ya hapo afute namba hizo ili usije ukatokea mzozo mkubwa kati yake na asali wa moyo wake. Florian grr, grr. Upande wa pili wa simu ulisikika ukiita, kumaanisha kwamba namba hiyo ipo hewani. Kadri simu ilivyoendelea kuita ndipo mapigo yake ya moyo yalivyozidi kwenda kasi. Hakuelewa ni kwa nini hali hiyo inamtokea. Halo. Upande wa pili ukasikika sauti hiyo haikuwahi kumtoka hata kidogo. Alikuwa ni Ahmed mwenyewe. Moyo wake ukalia pa kwa nguvu. Ahmed, yes, nani anaongea? Hajarati, Hajarati Mpila. Mambo safi tu za masiku. Mungu anasaidia. Nimekupigia simu nataka kukupa hongera zako. Umeongoza, una first class. Asante sana Hajira. Utakuja kwenye gradu? Sina uhakika, naweza nikaja ama nisije. Kwa nini huna uhakika? Basi tu. Hii ni siku yako Ahmed. Uje ufurahi. Haitaweza kujirudia tena ujue. Sawa, asante, nitajitahidi. Siku njema. Japokuwa Ahmed alishtuka kupokea simu kutoka kwa Hajarati siku hiyo, lakini sio sana kama kipindi cha nyuma ambapo walikuwa na uhusiano wa kimapenzi. Hiyo ilitosha kusema kwamba hana tena mapenzi naye, kwani katika kipindi kifupi alikuwa tayari ametengeneza urafiki wa karibu na msichana anaitwa Yusra Suleimani. Alikuwa ni binti mdogo mweupe wa rangi. Ilikuwa ni vigumu sana kuziona nywele za msichana huyu Yusrat, ambaye kadri siku zilivyozidi kwenda mbele alikuwa kunyanyasa moyo wa Ahmed. Muda wote msichana huyo alikuwa amevaa ushungi na alijistiri na nguo ndefu. Ilikuwa ni wazi kabisa alikuwa ni msichana aliyeshika dini. Hakukosa swala hata moja. Swala zote tano alihudhuria msikitini. Sifa hiyo kubwa ndio iliyomfanya Ahmed azimike na kujiwekea moja kwa moja huyo ndiye angekuwa mke wake wa ndoa. Ingawa mpaka wakati huo hakumueleza moyoni. Mazoea ya Ahmed na Yusrati yalikuwa kwa kasi ya kimbunga. Kila siku alizungumza usiku. Kilichomfanya Ahmed apagawe zaidi ni sauti ya kimwana huyo. Mbali na hapo, stori zake siku zote zilikuwa za maendeleo tu. Mara nikipata kazi nitajenga frame kubwa na kufungua maduka. Mara nikipata pesa nyingi nitawekeza kwenye mifugo. Malengo kama hayo yalimfurahisha sana Ahmed, kwani naye alikuwa mwenye kiu ya kufanikiwa. Mimi nimemaliza form 6.
Ahmed alipigwa na bumbuazi siku hiyo baada ya kusikia Yusrati ni mwanafunzi aliyemaliza kidato cha sita. Kilichomshangaza sio iko tu, bali mazungumzo yake hayakufanana na umri wake. Aliamini siku zote wasichana wenye umri kama Yusrati hakuwaza mengine isipokuwa anasa, kwani ndio umri ambao vijana wengi huharibikiwa. Yusrati, you can't be serious. Ahmed akashangaa, akatumia unyenye kuonyesha msisitizo. Niko serious Ahmed, sina sababu ya kudanganya. Umemaliza shule gani? Benjamin Mkapa. Sasa hivi unafanya nini ukiwa na unasubiri matokeo? Nipo dukani kwa mama namsaidia. Wapi hapo? Kariakoo. Ana maduka ya vipodozi. Nice. Unapenda kuja kuwa nani baadaye? Mjasiriamali kama baba yangu. Siku zote hayo ndio yalikuwa aina ya maongezi yao. Ahmed alivutiwa sana na binti huyo. Akapanga siku amwambia moyoni, lakini moyo wake ulisita. Alihofia vitu vingi sana. Atanichukuliaje? Mimi ni kama kaka yake. Potelea mbali, ngoja nimwambie ukweli. Akinikataa basi. Mimi mwanaume siwezi kuogopa. Leo nitamwambia kila kitu. Siku hiyo Ahmed alikuwa akiwaza namna ya kumwingia Yusrati, amtongoze na kumwambia jinsi anavyoteseka juu yake. Kama kawaida, usiku alipofika akaweka vocha na kujiunga vifurushi cha dakika nyingi, akiamini hizo zingetosha kabisa kumuimbisha barafu wa moyo wake Yusrati. Nilijua umelala, Ahmed akaanza kuzungumza baada ya salamu za hapa na pale. Hapana, nilikuwa naosha vyombo. Kwani hamna house girl? Kwa nini sasa wakati mimi nipo? Si unachoka lakini. Mimi ni msichana wa Kiafrika. Nimependa hiyo. Nikuulize kitu. Niulize tu. Shemeji yuko wapi? Hivi huwa haoni wivu? Tunaongea usiku kama hivi, hakuulizi? Ahmed alizunguka kidogo. Hakutaka kuuliza swali moja kwa moja. Mwanaume huyo alikuwa na akili na aliuliza swali hilo kwa mtego tu. Hapo angejua kwamba Yusrati ana mwanaume ama hana. Kivipi? Sijakuelewa. Badala ya Yusrati kujibu swali, na yeye akaibua swali, ikawa swali juu ya swali. Hiyo ilimfanya Ahmed agundue ya kwamba Yusrati ana upeo mkubwa na alimzidi kiakili. Shemeji, anyways, una boyfriend? Hakuwa na jinsi zaidi ya kuuliza moja kwa moja. Ukimya ukatawala kwa kama sekunde mbili nzima. Hello? Yes, Ahmed. Una boyfriend? Kwa nini umeniuliza hivyo? Yusrati akajibu kwa swali. Hapana, na wala sitegemei kuwa naye. Kwa nini? Kwa sasa hivi sitaki kujiingiza huko. By the way, tunaweza kuonana Jumapili. Jumapili hii inayokuja. Nitakujibu kesho, naomba nilale. Sauti ya Yusrati kwa Ahmed ilikuwa ni sawa na kinanda kinachopigwa taratibu kwenye masikio yake. Mbali na kujaliwa uzuri wa sura, lakini pia Mungu alimtunukia sauti ya kuimba kaswida. Hapo ndipo alipomaliza Ahmed mzima mzima. Kila kukicha hakuacha kumjulia hali, huku akisisitiza Jumapili waonane walau wazungumze mawili matatu. Ilikuwa kama bahati kwa Ahmed, kwani Yusrati alikubali kuonana naye siku ya Jumapili, lakini kwa sharti moja tu, hawatokaa kwa muda mrefu. Nikitoka msikitini nitakuona. Wapi sasa? Njoo Ilala, mtaa wa Shauri Moyo. Sawa. Siku hiyo mapigo ya moyo Ahmed yalikita mtindo mmoja. Akatamani siku ziende mbele kwa kasi, lakini badala yake zilikwenda kwa mwendo wa ajuza. Furaha ya mahafali yake ya graduation yakaweka kando. Akaweka kando kabisa. Shamra shamra zikapungua. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya mrembo Yusrati ambaye tayari kwa wakati huo alitokea kutingisha mtima wake. Ilipofika usiku ya Jumamosi jioni, ilibidi azungumze kidogo na mdogo wake Kasim. Kesho una ratiba gani dogo? Ahmed hakupendelea kumuita mdogo wake kwa jina lake kamili, alipenda kumuita dogo. Nipo tu, jioni nitatoka, lakini nataka unipeleke sehemu kabla hujaenda misele yako. Na Ndinga? Ndio. Mshua atakubali kuachia kii kweli? Mimi nitamuomba, tutatoka wote alafu utakuja kunipitia. Fresh bro, saa ngapi? Nitakwambia, ngoja nimsete dingi kwanza. Aminia. Ingawa alitumia Kiswahili cha ghetto lakini waliheshimiana sana. Siku hiyo usiku Ahmed alizungumza na babake na kumwomba gari.
Hilo alikuwa na kipingamizi sababu mzee huyo alimpenda sana Ahmed. Akatoa funguo za gari usiku huo bila kuhoji kitu. Jumapili ilikuwa tulivu sana. Siku hiyo Ahmed alipanga kukutana na Yusrati maeneo ya Ilala, mtaa wa Shauri Moyo. Katikati ya safari alikuwa akiwasiliana naye kwenye simu, ambapo hapo alimpa maelekezo Kasim aliyekuwa nyuma ya usukani akiendesha gari. Hazikuchukua dakika 50 wakawa wameshafika nje ya mgahawa mmoja wa Kiarabu. Hapo wakapaki gari na Ahmed akashuka. Akachukua simu na kutafuta mwenyeji wake hewani. Sekunde 5 zikawa nyingi, wakati tayari ameshaonana. Yusrati, Kasim akaita kwa mshangao baada ya kumwona msichana huyo mahali hapo. Hiyo ilifanya Ahmed ageuke nyuma na kumwangalia mdogo wake. Akashindwa kuelewa watu hao wamejuana vipi. Hata Yusrati alionekana kupigwa na butwaa la waziwazi baada ya kumwona Kasim. Kila mtu alikumbwa na hali ya sintofahamu. Kasim hakupata jibu la haraka haraka ni kivipi Yusrati amefika eneo kama hilo. Haikuwezekana kitu kama hiko kutokea. Zaidi ya hayo, na kilichomfanya aongeze maswali mengine kichwani ni kivipi alijuana na kaka yake. Kitendawili hiki alishindwa kutegua kwa wakati huo. Hata kwa Ahmed ilikuwa ni kitu kidogo. Alimgeukia mdogo wake kwa sekunde moja kisha akatupa macho yake kwa Yusrati. Kumbe mnafahamiana? Ya, namfahamu, ni rafiki yake na cousin yangu. Oh, sawa, ni ndugu yako. Mdogo wangu. Ndio maana mnafanana kwa mbali. Baada ya utambulisho huo mfupi kidogo, ilibidi Kasim aage na kuondoka zake, kwani alikuwa tayari kishamfikisha Ahmed na waliahidiana jioni angefika mahali hapo tena kumpitia. Moyo wake uliuma na ilionyesha aliitikia kila kitu kishingo upande. Hiyo ni kutokana na muda mrefu sana alifukuzia Yusrati bila mafanikio yote yale. Alitumia kila njia ili ampate, lakini hakuweza kuambuli chochote kile. Alichomolewa na kupigwa na mbavu. Jambo hilo lilimfanya akose raha ya maisha. Hakutaka kuyapa mawazo yake kipaumbele kwamba kaka yake ndiye anataka kumnyang'anya tonge lake mdomoni. Kama ni kweli, hakutaka jambo hilo litokee hata kidogo kwa gharama yote ile. Akiwa anaendesha gari kuelekea Keko kwa msichana anaitwa Wahida, ghafla wazo moja likamjia. Haiwezekani, nampenda Yusrati. Nitapambana mpaka nimpate. Kwa hiyo Ahmed anataka kunizunguka. Anajifanya mwamba. Hanijui vizuri. Subiri nimuoneshe kazi. Acheze na vitu vyangu vyote, lakini sio kwa mtu ninayempenda, na undugu utaisha. Kasim aliapia kufanya kitu kibaya ambacho mpaka wakati huo hakuelewa ni njia gani aitumie ili kumkomoa kaka yake. Akiwa katikati ya safari, ghafla simu yake ikaita. Hakuwa mwingine bali ni Wahida, msichana aliyekuwa mtundu kitandani. Sifa moja ya mrembo huyo aliyoipendea ni moja tu, namna anavyojua kutumikia koki yake. Wahida, mpenzi wako. Baby, umefika wapi? Nakusubiri sana, upo karibu eh? Nipo karibu kufika. Foleni tu, nikifika kama kawaida. Usijali kwa hilo. Walizungumza kimahaba na kupigana mabusu simuni, huku kila mtu akiwa mwenye furaha moyoni mwake. Yusrati, najua utafikiria vibaya, lakini inabidi nikueleze ukweli. Na sina maana mbaya kama wengine walivyo. Nisingependa nikuharibia maisha yako. Hustahili kuumizwa hata kidogo. Sitaki wewe mpenzi wangu wala mchumba wangu, ningependa baadaye uje kuwa mke wangu. Ahmedi, nilianza kujua haya yote. Hapana, sitoweza. Kifupi nyewe wanaume mna maneno matamu sana, lakini mwisho wa siku mnabadilika. Sio wote. Nilikuwa na boyfriend wangu tangu nipo form 4. Nilimwamini sana, alinipa ahadi nyingi sana, ikiwemo kunioa kama wewe unavyosema. Hakuwa mkweli kabisa. Nikaja kugundua baadaye ana mke, isitoshe ana watoto. Niliumia mno. Kwa sasa naomba niache Ahmed. Siwezi kupenda tena, labda baadaye sana. Yusrati, mimi sio muone kama unavyofikiria. Nipo tayari kwa lolote ile sasa hivi, ili mradi uwe mke wangu. Hapana, siwezi. Nipe nafasi japo kwa uchache. To prove wrong. Siwezi Ahmed. Isitoshe wewe ni kama kakaangu tu. Haitaweza kutokea. Ilikuwa ni kama masihara vile.
Lakini ukweli wa mambo ulikuwa huo. Ahmed alichomolewa mchana kweupe. Yusrati hakuwa tayari kukubaliana naye. Aliogopa kutendwa kimapenzi kwa mara nyingine, kwani aliamini siku zote kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Hata hivyo kidonda chake cha kutendwa kilikuwa bado kibichi. Jaribu kufikiria Yusrati. Siwezi Ahmed, kuna makosa mengi ya sisi binadamu tunataka kuyafanya, lakini sio kurudia yale yale. Yusrati alijaribu kutengeneza hoja za msingi na kumkatalia Ahmed. Japokuwa alikuwa bado ni msichana mdogo mwenye umri wa miaka 19, lakini alikuwa mwenye upeo mkubwa na maneno mengi sana. Hiyo ilimshangaza sana Ahmed, ikapelekea mpaka ashindwe kutumia gia nyingine, sababu alitokana na gia zake kupanguliwa na hoja za Yusrati. Hakutaka kukubali jambo hilo, akatumia ushawishi mkubwa sana na kuchomekea mithali mbalimbali, huku akijaribu kutoa mifano ya hapa na pale, lakini wapi. Hata vidole vyetu ni tofauti. Tizama, kuna virefu, vifupi, vinene, na ndivyo tulivyo binadamu. Hatuna tabia zinazofanana. Sentensi hiyo ilifanya Yusrati tabasamu kidogo na kumwangalia Ahmed machoni, aliyekuwa serious anajitetea. Ahmed, tuwe marafiki hivi hivi, nahofia kukupoteza. Kunipoteza? Kivipi? Tukiwa wapenzi, najua ipo siku tutakosana tu na nitakupoteza. Sitaki jambo hilo litokee na kuomba. Haitaweza kutokea. Hata watoto mapacha wakati mwingine wanagombana. Tukiwa wapenzi ni lazima ipo siku tutapishana maneno. Yusrati aliendelea kusimamia msimamo wake ule ule bila kutingishwa na maneno yote yale. Hiyo ilimfanya Ahmed atulie kidogo, akamtizama Yusrati usoni, akaanza kukagua uzuri wake asilia. Msichana aliyekuwa mbele yake sio siri, alikuwa ni mrembo kweli kweli. Macho yake yalikuwa makubwa kiasi, tena ya kusinzia. Midomo yake ilikuwa midogo, lipsi zake zilikuwa nyembamba na nyekundu kwa mbali. Ahmed akahisi kama damu yake imeacha kutembea kwa muda. Uzuri wa Yusrati ulivuruga halmashauri nzima ya ubongo wake. Akashindwa afanye nini, lakini moyoni mwake aliapia ni lazima atumie njia yote ile ili ampate Yusra. Hata kama ingemchukua miaka 100, alikuwa yupo tayari kuvuta subra. Ahmed, naomba niende, tutaonana siku nyingine, alisema Yusrati huku akijiandaa kwa safari ya kuondoka zake. Hakutaka kuendelea kubaki eneo hilo kwa muda mrefu, alihofia kufokewa na mama yake. Kitu ambacho alikichukia katika maisha yake ni kumuona mama yake amekasirika na kumkaribia. Subiri kidogo, malizia juice kwanza. Hapana Ahmed, acha niwahi. Hakuwa na njia nyingine yote ile ya kumfanya Yusrati aendelee kubaki eneo lile. Moyo wa Ahmed uliendelea kutapatapa. Alitamani siku moja Yusrati awe wake. Aliapia kabisa kwamba endapo akimpata ni lazima angefanya sherehe. Sababu moja tu, tayari amepata mwanamke wa maisha yake. Si kwamba alikuwa hajui ya kuwa Yusrati ni mwanafunzi na bado ana safari ndefu. Jambo hilo alitambua fika, lakini alikuwa yupo tayari kumsubiri mpaka amalize masomo yake kwanza. Kila siku alimuimbisha na kumsihi amkubalie, lakini hii ikaonekana kama kero kwa Yusrati, kwani alisikia mambo mengi juu ya Ahmed. Kama nilivyokuambia, yule ni kakaangu, namfahamu vizuri. Uko naye vipi kwani? Ni rafiki yangu tu. Demu wake unamfahamu? Hajawahi kuniambia kuwa ana demu. Ana demu wake, lakini kwa sasa hivi hayupo hapa. Nashukuru. Mambo mengine vipi Kashim? Fresh tu, nahitaji kuonana na wewe. Sidhani kama itawezekana. Kwa nini? Niko busy sana. Tafuta siku ukiwa free tuongee. Kuna mambo nataka kukwambia. Mungu akipenda. Mungu atapenda tu, labda wewe usiwe tayari. Haya, poa, baadaye. Wakati Ahmed anajipigia debe akitumia kila mbinu kumnasa Yusrati, yeye Kasim kazi yake ilikuwa ni kuharibu, kwani siku zote alitamani kuiona nguo ya ndani ya Yusrati, lakini kabla ya yote ilikuwa ni lazima amharibie kaka yake. Siku hiyo Ahmed alipopiga simu kwa Yusrati haikupokelewa, ikaita mpaka basi. Akajaribu tena ikapokelewa, lakini Yusrati hakuongea kama siku zote anapochangamka. Unaumwa au? Ahmed akahoji. Niko sawa, sema shida yako. Yusra akawa tofauti kabisa na siku nyingine zote. Aliyakumbuka maneno ya Kasim. Yusrati, upo sawa kweli? Niko sawa Ahmed. Sema shida yako, nataka kulala.
Akazungumza kwa ukali kidogo. Inaelekea leo kuna mtu amekukera. Ni nani huyo tena? Sijakuzoea ukiwa hivi. Hivi Ahmed, nikuulize kitu. Uliza. Unanichukuliaje mimi kwa mfano? Sijakuelewa. Hujanielewa nini sasa? Hujanielewa unadhani sijui njama zako? Hivi nyewe wanaume mtaacha lini tamaa na uongo? Nilijua tu. Sasa sikiliza kwa umakini. Kuanzia leo hii namba yangu ione kama kituo cha polisi. Nadhani umenielewa. Ukome Ahmed. Lakini Yusrati, lakini nini? Achana na mimi. Hakuwa tena na mjadala. Yusra akakata simu kwa hasira, huku kifua chake kikipanda juu na kushuka kwa hasira. Kila kitu kilivurugika kabisa. Alihisi kumpenda Ahmed, lakini maneno aliyosikia kutoka kwa Kasim yalimvuruga akili kabisa, japokuwa hakutaka kuyapa kipaumbele. Kwa majibu ya hasira aliyotoa kwa Ahmed, alihisi kuumia, lakini aliamini kwamba hizo ni hasira. Zikiisha hatazungumza naye, kwani hata maji ya moto hupoa mapema akipepewa. Masaa mawili baadaye hasira zake zilipungua. Akachukua mwenyewe simu na kumtumia Ahmed ujumbe mfupi wa simu akimtakia usiku mwema. Kazi ilikuwa ikienda vizuri na ilifanyika hatua kwa hatua. Hajirati alikuwa katika mdomo wa mamba. Hakuelewa lolote linaloendelea. Hakuhisi hata kidogo kwamba Florian ni shetani mwenye mapembe makali na muda mfupi angeingia katika hatari na pengine hakuuawa na pengine kuuawa kabisa. Sababu hiyo ndiyo ilikuwa sifa ya kikundi hiko hatari cha Black Monsters. Walikuwa ni lazima waue endapo kazi yao ikiisha. Hajirati alikuwa haambiliki kwa Florian. Ni wazi kwamba alikuwa kafa kaoza. Hakuelewa kwamba anajichimbia mwenyewe kaburi kwa kuendelea kubakia na Florian. Hata hivyo, halikuwa kosa lake, bali ni Mungu aliyeuficha moyo wa mtu. Ni wazi kabisa moyo ni kichaka. Huwezi kujua ni yupi mkweli na yupi mwongo. Maigizo alikuwa anafanya Florian ya kumpenda Hajirati, hata angekuwa mwanamke wa aina gani asingepindua. Florian alijua kuhudumia. Mbaya zaidi, alitumia pesa kufanya starehe mbalimbali. Zaidi na hapo, alijituma sana kitandani. Hiyo ilimfanya Hajirati kila wakati akikutana na Florian faragha atake kufanya naye tendo hilo lilifurahisha, hilo lililohalalishwa na wanandoa tu. Siku hiyo mchana, baada ya kujifungia hostel, alitumia muda mwingi kuingia kwenye tovuti mbalimbali za wacheza sinema za ngono. Alichotaka yeye kuangalia mikao na kuingia na kuiga njonjo mbalimbali wanazozifanya wanawake. Akaziweka kichwani ili usiku wa siku hiyo amtafute Florian na amuoneshe kila utundu. Hiyo yote ni kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo. Hivyo kumkabidhi mwili wake au fanya atakavyo kwake, aliona ni sawa. Usiku ulipokuwa mwingi, akamuibukia kwenye hoteli alikuwa amekodi Florian, chumba namba 21. Leo nina mambo nataka kuonesha bibi wangu. Kitendo cha Hajirati kufunga mlango, alitembea kwa kasi mpaka kitandani na kumsogelea Florian karibu zaidi. Wakaanza kunyana ndimi na kubadilishana mate, huku taratibu akimvua nguo zake kimahaba. Wakati huo wote Florian alikuwa ametulia kwanza, kwa sababu hakuwahi kumwona Hajirati akiwa mwenye moto kama siku hiyo. Ndani ya dakika moja akawa amebakiwa na boxer peke yake. Hajirati akabinuliwa na kuwekwa vizuri, nguo zake zikachojolewa moja baada ya nyingine, akabakiwa na chupi na sidiria tu. Mikono ya Florian ikaanza kufanya kazi yake. Hakutaka kuweka usiku, akapitisha mkono wake moja kwa moja mpaka chini kwenye mapigo ya kuanza kupima oili. Mkono wake mwingine ukawa na kazi moja ya kutoa masachucho. Akamsogelea shingoni na kuanza kumnyonya. Akatoa ulimi wake na kupitisha sikioni mwa Hajirati. Mrembo huyo akatulia na kutamani mechi hiyo ianze. Kuna vitu alianza kuvihisi mwilini mwake. Nguo yake ya ndani ambayo ile alibaki nayo ikashushwa, sidiria ikafunguliwa, akabaki kama alivyozaliwa. Kufuatia hapo, Florian hakutaka kulemba, akashuka chini kidogo, akashika miguu ya Hajirati huku na kule, akatoa ulimi na kuanza kupiga deki baharini. Hapo ndipo Hajirati akaishiwa nguvu, zile mbwembwe na madoido aliyotaka kufanya yote yakaisha. Kazi aliyofanya ni kumshika Florian kichwani huku akimkandamiza.
Floreni aliendelea na zoezi hilo mpaka alipohisi Hajarati anataka kubana miguu. Hapo ndipo akamwahi na kuchomoka. Akavuta boksa yake na kumtoa nyoka aliyekuwa tayari amesimama. Akachukua mguu mmoja wa Hajarati na kuweka begani kwake. Kilichofuata hapo, mimi na wewe tukae pembeni tusikilize utamu. Baby, hivi ipo siku utaniacha? Siku hiyo sijui itakuwaje. Maana ninavyokupenda, ningekuwa na uwezo ningesimama juu angani na kusema ninavyokupenda. Sauti ya Hajarati akiwa juu ya kifua kwa Floreni ilisikika huku akimkwaruza na kucha zake zilizokuwa ndefu kiasi baada ya kutoka kufanya tendo lilokuwa ameleta duniani. Naanzaje kukuacha? Nitampata wapi kama wewe nadhani? Nafurahi kusikia maneno hayo. Nipo tayari kufanya chochote. Najua baba yangu hakupendi, lakini mimi sijali. Nishakupenda hivyo inatosha. Unasema kweli baby? Wallahi. Wakiwa kama walivyozaliwa, mguu mmoja wa Hajarati umepanda kiunoni kwa Floreni. Wamejifunika shuka moja. Walizungumza vitu vingi sana, hususan swala lao zima la kimapenzi. Kwa Floreni mawazo yake hayakuwa hapo. Alikuwa akisubiri simu yake iite. Ilikuwa ni lazima siku ya Hajarati apewe madawa alale nusu kaputi. Kisha baadaye tumbo lake lichame madawa yapakiwe. Dakika 5 baadaye simu yake ikaita, akasimama taratibu na kwenda kuipokea. Maneno aliyosikia Hajarati ni ndio, kila kitu kipo sawa, nakuja. Baby, nani alipiga? Alikuwa na kila sababu ya kuuliza. Kigugumizi cha Floreni kilimuogopesha. Akadhani huenda alikuwa anazungumza na mchepuko. Kuna jamaa yangu mmoja amenisubiri, mbaa twende wote. Wapi love? Utapajua tu, jiandae. Naenda kujimwagia maji kwanza. Maskini ya Mungu. Hakuelewa kwamba hiyo ndio ingekuwa siku yake ya mwisho. Bila kujua chochote tena, akiwa mwenye furaha, akasimama na kumbusu Floreni. Akapitiliza mpaka bafuni ambapo huko alioga na kujipangusa vizuri. Akafungua mlango na kutokeza chumbani akiwa na kanga moja peke yake. Usiniangalie hivyo, naona aibu bwana. Hajarati akasema kwa sauti ya huba. Hiyo ni kutokana na Floreni kumtizama kwa macho fulani ya kulegea. Ilikuwa ni wazi kabisa umbo la Hajarati halikuzoeleka hata kidogo. Mbaya zaidi alivaa kanga moja, yani ilianzia kifuani, kumaanisha nusu ya mapaja yake yalikuwa wazi. Mwenyezi Mungu ni fundi sana ujue. Umeanza baby. Nenda kaoge bwana. Poa, dakika 0. Floreni akaingia bafuni akimwacha Hajarati anajiandaa. Akiwa katika harakati za kujipaka poda na kujiremba, kuna kitu kilimshangaza baada ya kugeuka nyuma kwa chini ya uvungu. Lilikuwa ni begi jeusi lenye mikanda mirefu. Moyo wake haukutaka kukubali, akawa mwenye shauku ya kujua lina nini, sababu hakuwahi kuliona kabla. Akalivuta na kulishika vizuri, akalifungua taratibu. Moyo wake ukapiga kwa nguvu baada ya kuona risasi. Alipopekenyua vizuri akakutana na bastola. Vitu kama hivyo hakuwahi kuviona katika maisha yake, isipokuwa kwenye filamu za kijasusi. Alihisi mwili wake unakosa nguvu. Kuna vitu kama pakti ambazo ndani zilikuwa na unga wa rangi nyeupe vilikuwepo. Akapagawa zaidi, akahisi kutetemeka. Akatamani kumuita Floreni amuulize, lakini hakutaka kufanya hivyo. Aliogopa zaidi. Akavaa haraka haraka kutembea akitetemeka, akiwa mwenye wasiwasi mwingi sana. Baada ya kumaliza kuvaa top, Floreni akawa ametoka bafuni. Hata yeye alionekana kushtuka alivyoona begi lake nalo Hajarati. Vipi? Floreni akahoji kwa akimtazama machoni. Hakuna kitu, nataka kuondoka. Kwenda wapi? Hostel. Hatuendi tena sasa? Hapana Floreni, naondoka. Hajarati alihisi kutetemeka. Bastola ya Floreni ilimtisha. Hofu ilimtanda mno. Upande mwingine wa pili ulimwambia kwamba mwanaume huyo sio mtu mzuri. Akili yake ikahama kabisa. Mbona sikuelewi? Niko poa. Kichwa kinaniuma, nataka nikapumzike ili tutakwenda siku nyingine. Hajarati akaongea bila kumeza mate. Floreni akawa amechezwa na machale kwa asilimia zote 100. Akaamini kwamba Hajarati aliona kitu ndani ya begi. Hiyo ilimaanisha ni lazima atumie njia ya ziada kumdhibiti. Nisubiri basi nikupeleke. No, nitaenda tu, usijali bebe. Hakukuwa na namna nyingine yote ya kumzuia Hajarati. Alikuwa tayari amesha Ameranduka. Floreni hakutaka jambo hilo litokee kabisa, ndio maana akawahi mlangoni na kutanda. Huwezi kuondoka hapa. Floreni, nipishe. Hapana. Alivyotaka kutumia nguvu ilishindikana, kwani Floreni alimvuta na kumtuliza. Hajarati akawa mbishi na kuanza kupiga kelele. Hiyo ilifanya Floreni apandwe na hasira, akamzaba kibao cha nguvu. Hajarati akadondoka chini. Hapo ndipo alipojua tayari amekwisha. Maumivu yalikuwa makali mno shavuni. Akaamini kivyovyote vile kuna hatari mbeleni, ndio maana akatulia kidogo. Alipoona Floreni amezubaa, akasimama mazima mzima na kuchomoka kuelekea mlangoni, lakini hakufanikiwa, kwani Floreni alimkamata vizuri na kumvuta kitandani, ambapo hapo alitoa kitambaa ndani ya begi akamwekea puani kwa nguvu. I'm sorry Hajarati, nisamehe. Floreni akasema maneno hayo kwa sauti ya chini. Kwa mara ya kwanza Hajarati hakuelewa maana yake, lakini kadri sekunde zilivyozidi kwenda mbele alihisi nguvu zinamuisha. Taratibu macho yake akawa anapata ukungu mzito mno. Alipojaribu kurusha mikono akashindwa. Kwa haraka akajua tayari kitambaa alichowekewa puani kina dawa hatari za kulevya. Sekunde 15 zikawa nyingi, macho yakawa yanafumba taratibu kama redio inayoisha mabetri. Mbele yake akaona giza kubwa, hapo hapo akapoteza fahamu. Hajarati alikuwa ametulia, hazungumzi chochote kile, hajitingishi wala hajisogezi. Hiyo ilitokana na dawa kali za Valium Dex zilizopakiwa juu ya kitambaa kikawekwa puani kwake. Dawa hizo kali hutumika kwa wanyama endapo wanasayansi wanahitaji kwa ajili ya majaribio, lakini siku hiyo ilikuwa kinyume, kwani aliwekewa Hajarati, ikampelekea hazirai hapo hapo. Hakuwa na ile chochote. Kuanzia hapo Floreni alibaki akiwa amesimama, mapigo yake ya moyo yanamwenda mbio kwa kasi. Hakuelewa ni kitu gani akifanya. Alichotakiwa kukifanya ni kumtoa Hajarati akiwa mzima kutoka ndani ya hoteli hiyo, kisha baadaye kumzimisha mpaka muda huo zoezi likawa limebadilika, akawa amebugi step. Asingeweza kutoka naye nje akiwa hana fahamu, ni lazima angeulizwa mapokezi. Bali na hapo hoteli hiyo ilikuwa ya kisasa, kamera za CCTV zilikuwepo katikati ya korido mpaka nje. Hivyo isingekuwa rahisi kwa Floreni kupita na Hajarati akiwa amemweka begani bila kuonekana. Akili yake ikaanza kufanya kazi kwa haraka. Licha ya kutafakari kwa muda mrefu, alishindwa kubuni njia ya kufanikisha zoezi hilo. Lilionekana kuwa ni gumu sana kwake. Hakuwa na jinsi, ilibidi ampigie mtu anaitwa Khalid amwelekeze kila kitu, amweleze kila kitu kilichotokea bila ya kuficha chochote. Akamweka wazi. Ulisema sasa hivi hapo hana fahamu? Khalid akauliza simoni. Ndio, bila kumfanyia hivi ingekuwa hatari kubwa. Imekuwaje akagundua sana wewe? Kama nilivyokuambia, aliona begi langu lilikuwa chini ya uvungu. Huo ni uzembe mkubwa. Kwa hiyo utanisaidia au unanisakama? Si kwa kusakama, kwenye ukweli lazima nikuchane. Sawa, nimekuelewa, niambie cha kufanya. Nakuja, subiri, upo room namba ngapi? Nipo room namba 21. Nitakuja hapo kama mgeni. Ehe. The rest niishie mimi. Sawa, kwa hiyo nikusubiri. Ndio, nisubiri, nikifika nitakupigia simu. Katika watu waliokuwa na akili za kufikiria haraka alikuwa ni huyu Khalid. Alikuwa ni mjanja kuliko sungura, ndio maana wenzake walimbatiza jina la na kumuita Michael Scofield. Hiyo ilitokana na tabia zake kuendana na mwigizaji huyo aliyejichukulia umaarufu kwenye sinema inayoitwa Prison Break. Usiku huo huo akiwa na jamaa zake watano alitoka mpaka kwenye chumba alichokipanga. Kwa kuwa alikuwa na begi kubwa, alitafuta mpaka kulipata. Ilikuwa juu kidogo, akapanda na kuteremsha, ambapo hapo alitoa baadhi ya nguo na kuziweka kitandani. Akachukua begi kubwa na kutafuta taksi, ambapo ilimpeleka moja kwa moja mpaka katika hoteli ya nyota 5 iliyoitwa Green Mountain. Alipowasili hapo akajifanya ametokea nchini Uganda, hivyo anahitaji chumba kwa muda wa siku moja ili apumzike. Sawa, karibu sana. Asante, umependeza sana. Unaitwa nani? Khalid akajaribu kumzoea mrembo huyo. Alikuwa ampokeza amevalia sketi nyeusi na shati jeupe. Ilikuwa ni wazi kabisa ukitaka kumteka mtoto wa kike ni lazima kidogo mpambe kwa maneno matamu. Naitwa Dorothea. Nimependa midomo yako, una lips nzuri. Umeolewa? Khalid Akataka kumzoea zaidi huku akiongezea maneno yake kachumbari. Hapana, lakini nina mchumba. Ikitokea mmeachana nitafute. Hatuwezi kuachana bwana. Sijasema muachane, ikitokea mmeachana anyways ni huku juu ama ndio, panda hapo kushoto kwako. Okay, asante. Halidi akapanda ngazi na kupitia chumba namba 21 ambapo humo alikuwa Florence, akapitiliza mpaka chumba namba 27. Akatulia kidogo na kumtaarifu Florence kuwa amewasili tayari. Bila kupoteza sekunde Florence akawa ameingia. Hili begi nimeleta tumweke humu, halafu mimi nitaondoka naye. Nitazuka kuna dharura. Kuna kamera lakini najua hawataweza kujua humu kuna mtu. Wakija kujua watakuwa tayari wameshachelewa. Hebu fanya haraka basi. Njoo tusaidiane. Poa, tangulia na kuja. Mikakati madhubuti ilipangwa. Kila kilichotokea waliamini ilikuwa ni vigumu sana kugundulika. Hajarati alikuwa bado kitandani. Haelewi lolote alilofanya ni kutoa nguo zote, wakafungua begi na kumweka Hajarati ndani yake, wakamkunja kunja. Zipu haifungi. Mguu huu ukunje. Mkono weke vizuri. Florence, changamka, mbona legelege hivyo? Kila kitu kilipelekwa mkoko mkoko. Hajarati akakunja vizuri na zipu ya begi kafunga. Halidi akamkamata begi mkononi na kuanza kuliburuza akitembea kuelekea kwenye lifti. Aliamini angetumia ngazi ingempa shida kidogo. Alipoingia ndani ya lifti ikashuka mpaka mapokezi, ambapo huko alianza kuburuza begi mpaka mapokezi. Cha urembo, nimepata dharura sasa, kamata hii utanunua soda unywe. Halidi alizungumza hivyo huku akichomoa noti ya $100. Hapana kaka, shika usiogope, wala sitotaka chochote kutoka kwako. Nimefurahishwa tu na uchangamfu wako, una ukarimu sana. Haya kaka, asante. Kutokana na mshahara mdogo ambao usingeweza kukidhi haja zote za mrembo huyo, kama kununua mafuta ya gharama na manukato ya bei mbaya, akajikuta anapokea huku akitoa tabasamu mwanana. Hiyo ikapelekea kusahau mpaka kuliangalia begi la Halidi lilionekana kuwa zito kuliburuza. Pesa zikawa zimempumbaza. Halidi akatumia mwanya huo kutoka nje na kukodi taksi ambapo ilimpeleka mpaka Usa River. Hapo alimtaarifu Florence kwamba wakutane na usiku huo huo wachukue gari mpaka Dar es Salaam, ambapo huko wangeanza mikakati ya kupakia mzigo wa madawa ya kulevya ndani ya tumbo la Hajarati, ambapo hilo lilikuwa rahisi sana kufanya, kwani usiku huo huo Florence Halidi wakaonana, mikakati ikaanza mara moja. Pale tutafika Vingunguti kwa Mr. Sarasara, Mr. Sarara. Poa, ushapata gari? Kila kitu kipo tayari. Keni kisharekebisha. Hapo shwari. Njiani sasa. Tatizo siku hizi beria nyingi. Hilo swala niachie mimi. Cha kufanya hiyo tunamweka kwenye siti. Tunafunga kamba. Na kuaminia Scofield Master Plan. Kila alichosema Halidi kiliungwa mkono na haikuwahi hata siku moja ikatokea akapingwa katika hoja zake, sababu zilionekana kuwa na tija na mashiko. Ndio maana kila mtu akikwama ni lazima amtafute Halidi ili mambo yanyooke. Saa 8 ya usiku, gari aina ya Prado new model ilikuwa nje tayari inaunguruma. Hiyo ndio ilikuwa gari inayotakiwa imsafirisha Hajarati kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam. Kisha huko ndio taratibu zingine ziendelee kufanyika. Mfunge kamba vizuri, mpitishe hapo katikati. Hajarati akafungwa kamba za mkono, akakalishwa katikati, bado hakuwa na fahamu hata moja. Kushoto alikaa Florence, kulia aliketi jamaa mmoja aliitwa Sospeter Alfred. Dereva akapanda na kuketi nyuma ya usukani, huku kushoto akiwa ameketi mwanaume mwingine aliyependa kujiita Jitu Baya. Huyu alikuwa na sifa moja tu, hacheki wala hatabasamu. Wengi walisema hakuwa na bandama. Hiyo iliambatana na ukatili aliokuwa nao. Pembeni ya gia kulikuwa na bastola iliyojaa risasi 18. Lolote litakalotokea njiani walikuwa tayari kujihami. Hata Florence na yeye alikuwa na bastola kiunoni. Tuanze safari sasa, hatuna muda wa kupoteza. Mzigo unatakiwa kupakiwa asubuhi sana. Pale tunapokelewa na nani? Sarara. Kwani wewe kiziwi? Tushaongea hilo. Boni, osha gari. Gia ikawekwa, gari ikaanza kuondoka mara moja. Ilikuwa ni lazima waingie jijini Dar es Salaam asubuhi na mapema, ndio sasa ndio maana dereva Boni alikimbiza gari kwa umbali wa kilomita 10 kwa dakika. Ilikuwa ni kasi isiyoweza kuelezeka kiwepesi.
Ndio maana waliingia njia panda mkoani Kilimanjaro baada ya lisaa 1.5. Haikuwa kasi ya kawaida, hiyo ilitokana na barabara kuwa tambarare. Hakuna magari wala tochi za usalama barabarani. Floreni alikuwa akiwaza vitu vingi sana kichwani. Alijisikia mkosaji sana mbele za Mungu, hususani alipomtizama Hajirati usoni, moyo ulimuuma ajabu, kwani msichana huyo hakustahili kufanya unyama wa namna ile. Licha ya kutafakari hayo yote, hakutaka kurudisha moyo wake nyuma. Walitembea umbali mrefu sana. Walipofika mkoa wa Tanga, eneo linaloitwa Mombo, ilibidi wapaki gari ili wajaze mafuta kisha waanze safari tena. Hapo ndipo dawa aliyokuwa amepakwa Hajirati ikawa tayari imeisha nguvu. Weka 80,000, Boni alizungumza kioo cha mlango wa mbele kikiwa wazi. Anamwambia mjaza mafuta. Mwanamke huyo akabonyeza bonyeza mashine na kuanza kujaza mafuta. Fahamu za Hajirati zikaanza kurudi taratibu kama mtu aliyetoka kulala usingizi wa muda mrefu. Picha ilimjia kwa haraka ni kofi kali la Floreni. Baada ya hapo akawekewa kitambaa puani. Hakuelewa kilichoendelea kila alipojaribu kuvuta kumbukumbu. Picha iliyomjia kichwani na watu waliokuwepo ndani ya gari akiwemo Floreni ilitosha kabisa kujua ni kitu gani kinakwenda kutokea mbeleni. Mbaya zaidi, mikono yake ilikuwa imefungwa kamba. Gari lilisimama linajaza mafuta. Akajua hiyo ndio ingekuwa nafasi yake ya kujikomboa. Nisaidieni, nisaidieni. Tafadhali majambazi. Hajirati, nyamaza, Floreni alisema huku akijaribu kumziba mdomo na kumvuta. Floreni, kwa nini lakini? Niachie, nisaidieni jamani. Ndani ya gari kuliibuka mtafaruku mkubwa sana. Hajirati alipiga kelele kuomba msaada huku akirusharusha mateke kwa nguvu za ajabu. Akachomoka na kutoa kichwa chake nje kupitia dirisha la dereva. Hiyo ilifanya mjaza mafuta asitishe na kumtizama. Dada, naomba unisaidie, wanataka kuniua. Kitumbua kilikuwa tayari kimeingia mchanga. Hajirati alikuwa akilia kwa sauti akiomba msaada. Sio Floreni wala Jitubaya, kila mtu alichanganyikiwa kwa kasi kwa kiasi cha kutosha, wakijua tayari mwisho wao ulikuwa umefika. Anti, pole kwa usumbufu. Halidi alizungumza bila wasiwasi huku akimtazama dada aliyekuwa anashangaa tukio hilo, ameshika mpira wa mafuta ya petroli. Kuna nini kwani? Huyu ni ndugu yetu ana matatizo ya akili, ni chizi. Tunamwaisha hospitali. Tangu juzi alikuwa anapiga kelele. Dada, mimi sio chizi, nisaidie. Wanaenda kuniua. Tujazie mafuta haraka haraka, tuwahi, hali yake sio nzuri. Halidi hakuwa na wasiwasi hata punje. Ndio kwanza anazunguka upande mwingine, mikono yake ikiwa mfukoni, hana pressure. Tofauti na Floreni pamoja na wenzake ambao muda huo walikuwa wakitetemeka ndani kwa ndani. Dada, mimi sio chizi. Nifanye nini uniamini? Naitwa Hajirati, najua kusoma na kuandika. Maneno hayo ndio kabisa yalimfanya dada aliyejaza mafuta aamini kama Hajirati amerukwa na akili. Hata yalidhani hivyo. Hajirati alilia machozi ya uchungu, akatoa mikono yake nje akiomba msaada. Alichoharibu zaidi ni kumshika dada huyo shati na kuanza kumvuta vuta. Jambo hilo lilimfanya arudi nyuma na kuwapa pole. Poleni sana, mwaisheni hospitalini. Hii ni hatari. Mfungeni kamba vizuri, msije mkapata ajali njiani, kuweni makini. Kila kitu kilivyokamilika, wakaingia ndani ya gari wakiwa na hasira za mbogo, licha ya kupona chupuchupu. Lakini kitendo cha Hajirati kupiga kelele kiliwafanya wakasirike ajabu. Floreni, mnyamazishe malaya wako. Jitubaya akasema. Kelele za Hajirati zilionekana kuwa kero kwenye masikio yake. Hajirati muda wote alikuwa analia machozi ya uchungu mpaka sauti ikamkauka. Bado hakutaka kuamini kama jambo linalotokea ni kweli. Hiyo ilitokana na Floreni pia kuwepo kwenye mchongo huo. Kila alipojaribu kufikiria haikumuingia akilini. Mwanaume aliyempenda leo hii anakwenda kumuuza. Japokuwa hakuelewa ni wapi anapelekwa, lakini alijua yupo mbioni kufanya unyama. Floreni, please don't do this. Naomba niache niende. I'm begging you. I'm begging you. Hajirati alitumia kila lugha kumshawishi Floreni asifanye anataka kufanya, lakini ilikuwa ni kazi bure. Aliendelea kulia bila kupata msaada wowote ule. Akatamani siku zirudi nyuma abadilishe kila kitu, lakini alikuwa tayari amechelewa. Ghafla maneno ya baba yake yakamjia kichwani, yakimsihi kwamba achane na Floreni. Akahisi kujuta kupindukia. Kwikwi ilimkaba. Alipoangalia nje kulikuwa na giza kubwa sana. Gari lilikuwa katika kasi ya ajabu mno. Akili yake ikafanya kazi kwa kasi ya kompyuta.
isiyokuwa na mafaili. Ilikuwa ni bora afe kwa kujiua mwenyewe kuliko kufa kikondoo. Kufumba na kufumbua, akachomoka na kumvaa dereva, akajiviringisha mikono yake shingoni kwa dereva huku akimvuta kwa nguvu. Hiyo ilimfanya dereva ashindwe kulimudu gari kutokana na kasi ajabu aliyokuwa nayo. Ilimfanya ahame barabara, gari ikaingia msituni na kutimua vumbi la ajabu. Hajarati akavutwa na jamaa aliyekuwa nyuma na kupiga kibao cha uso, akatulizwa na ngumi ya pua. Dereva akaweka mguu kati, akasimama na kuteleza. Dereva akaweka mguu kati, gari ikasimama kwa kuteleza. Florian, nilikwambia mtulize malaya wako. Mpuzi wewe. Kwa malaya, nitakuua sasa hivi, nitakunyonga humo humo ndani ya gari. Pumbavu usiye na akili kunguru wewe. Florian, huelewi au? Jitubaya alizungumza kwa kufoka. Hasira zilimpanda, kilikuwa ni kitendo cha hatari. Kila mtu alikuwa akihema juu. Baada ya kunusurika ajali hiyo mbaya, isingekuwa dereva kukanyaga breki za ghafla, lingeingia mtaroni na kupinduka. Kufuatia hapo, Hajirati akawekewa tena kitambaa chenye madawa puani. Haikuchukua sekunde mbili akapoteza fahamu. Baada ya hapo, safari ikaanza upya. Wakaingia barabarani, lakini cha ajabu baada ya kufika Korogwe wakutana na beria. Ile barabara imefungwa. Chini kuna machuma maalumu, kando kando kuna defender za polisi 7. Maaskari wametanda barabarani, wameshika mitutu. Jitubaya alivyotaka kutoa bastola, Halidi akamshika mkono kumaanisha atulie kwanza ili ajaribu kuwapiga Kiswahili. Gari likasogea taratibu mpaka kwenye kizuizi. Dereva akashusha kioo. Washa taa za ndani, aliamuru Kamanda Masatu mjanja. Askari huyu alikuwa mrefu, mweusi ti, hacheki wala tabasamu. Begani alikuwa na mtutu mkononi, ana tochi kubwa. Nimesema washeni taa za ndani. Sauti hiyo ikasikika tena. Kulikuwa na kila dalili mbaya siku hiyo, kwani Kamanda Masatu alimulika tochi ili aone namba za gari, akawaita wenzake. Ndio lenyewe. Baada ya kusema hivyo, wakasogea karibu zaidi. Tumepigiwa simu kutoka Mombo. Wote teremkeni ndani ya gari. Dereva, naomba leseni yako. Hapo ndipo kila mtu alitokwa na jasho jembamba. Hata Halid mwenyewe ilibidi atulie kwanza. Akamkumbuka msichana aliyejaza mafuta kwake, dalili zote ya kwamba walipiga simu polisi zilikuwepo, sababu walianza kumulika gari hilo ndani kuashiria kwamba kuna kitu wanakitafuta. Nimesema teremkeni ndani ya gari, Kamanda Masatu aliamuru kwa mara nyingine, huku akishika mtoto wake vizuri. Usikosee sehemu inayofuata. Basi nikusihi tu usikose sehemu inayofuata kujua nini kilichoendelea. Je, hawa majamaa watakamatwa ama la? Asante.